Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: kundi la M23 kutoa mji wa Goma kwa vuruga maisha ya wajasiriamali.
Tulikuwa tunaanza kazi, lakini wiki moja mbili yote hakukuwa kazi, sababu watu walikuwa mwasiwasi, wao walikimbia mbali. Hata mtu mwenye unaweza pata ubebe naye hana franka, na ilikuwa kuogopa mapiaje zeziko inakusukuma kuproteje vitu kuviweka nyumbani, sababu vitu vyetu vilikuwa vya mupya na kulikuwa sirikui ya bamwizi balibaka mamoto za watu.
Leo katika mashinani tutakupeleka nchini Tanzania kumsikia mkimbizi akitoa shukrani kwa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa ujenzi wa kituo kipya cha huduma kwa wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU. Baki nami. Ni Jumanne ya tarehe 18 mwezi ni Februari mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikikupeleka Goma, Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kumulika athari kwa wajasiriamali waliopewa mafunzo na Umoja wa Mataifa baada ya kundi la M23 kutoa mji huo. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Selina Cherobon.
Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu OHCHR imesema hali huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inazorota kwa kasi kubwa na kusababisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ukatili kama vile watu kuuawa kiholela wakiwemo watoto, wakati huu ambapo waasi wa M23 akiripotiwa wametoa mji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini. Msemaji wa ofisi hiyo mjini Geneva, Uswisi, Ravina Shamdasani amewaeleza waandishi wa habari hii leo kuwa ofisi yetu imethibitisha matukio ya waasi wa M23 walipokuwa wakiingia Bukavu wiki iliyopita, waliua watoto kiholela.
Our office has confirmed cases of summary execution of children by M23 after they entered the city of Bukavu last week. We're also aware that children were in possession of weapons.
Tunafahamu pia watoto wanamiliki silaha.
So aware that children were in possession of weapons.
Tunatoa wito kwa Rwanda na M23 kuhakikisha sheria za kimataifa za haki za binadamu na za kibinadamu zimeheshimiwa.
We call on Rwanda and M23 to ensure that human rights and international humanitarian law are respected.
Wakati hayo yakiendelea ndani ya DRC, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeripoti kuwa katika siku chache zilizopita, Wakongo kati ya 10,000 na 15,000 wamevuka mpaka wa DRC na kuingia Burundi wakikimbia mapigano. Msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Uswisi, Matthew Saltmarsh amesema idadi kubwa wanapitia kituo cha mpakani cha Gatumba wakiwa wamechoka na wanakiwewe na kwamba
The majority of those arriving are Congolese, mainly from the Bukavu area in South Kivu, where the situation is deteriorating.
wengi wao ni Wakongo kutoka mji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini ambako hali ya usalama inazidi kuwa mbaya. Idadi ndogo ni Warundi ambao nao wanarejea nyumbani kwao wakikimbia mapigano.
A smaller number of Burundian nationals have also returned to their country, fleeing the clashes.
Na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP linakaribisha mchango wa dola milioni 5 kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini kwa ajili ya kujengea mnepo na kuimarisha upatikanaji wa chakula kwa familia za maeneo kame nchini Kenya. Taarifa ya WFP imesema msaada huo umekuja wakati mwafaka, kwani kiwango kidogo cha mvua kinatabiriwa kwa msimu wa kuanzia mwezi ujao wa Machi hadi Mei, hivyo fedha zitawezesha serikali na jamii kujipanga mapema kabla ya mafuriko au ukame. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Selina Cherobon kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutakupeleka nchini Tanzania. Baki nami tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى.
Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina.
Tunabisha hodi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, katika mji wa Goma uliokuwa mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ambao sasa uko mikononi mwa waasi wa kundi la M23. Mji huo ulikuwa kitovu cha mafunzo ya ufundi stadi ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO, kwa ajili ya kusaidia jamii kiuchumi, yakiwalenga wapiganaji wa zamani kutoka makundi yenye silaha, vijana walio katika hatari na wanawake walio katika mazingira magumu. Lakini tangu mji huo kutwaliwa na M23 bado mambo yamekwenda kombo, kama alivyobaini Assumpta Massoi kutoka kwa mmoja wa wanufaika wa mafunzo ya MONUSCO, Bi Valerie Mubawa. Kwako Assumpta.
Mama Valerie Mubawa akieleza mazingira wanayofanyia kazi kwa sasa. Lakini kwanza nilimuuliza ulifanya mafunzo gani na kutoka kwa nani?
Niko mwanafunzi, nilijifunza kutembeza moto na kuitengeneza. Tulifunzwa na Umoja wa Mataifa, ndio ilitusaidia kutufundisha kupitia kikundi ya MONUSCO.
Hali ilikuwaje kwako wakati mji wa Goma ulipochukuliwa na M23? Akisema pillage anamaanisha uporaji na protege kuzuia.
Wakati tumemaliza kufunzwa, juma moya, nyuma ya juma moya vita iliingia mjini. Batu walikimbia huko na huko, wamoja walikimbia, wengine walibakia. Lakini sisi ambao tulibarikiwa kubakia mjini, tuliweza kuchunga vitu ambavyo tulikuwa navyo. Tulikuwa tunaanza kazi, lakini wiki moja mbili yote hakukuwa kazi, sababu watu walikuwa mwasiwasi, wao walikimbia mbali. Hata mtu mwenye unaweza pata ubebe naye hana franka, na ilikuwa kuogopa mapiashe zeziko inakusukuma kuproteje vitu kuviweka nyumbani, sababu vitu vyetu vilikuwa vya mupya na kulikuwa sirikuu ya bamwizi balibaka mamoto za watu.
Kwa sasa unadhani utaweza kuendelea na shughuli zako na kufanikiwa? Akisema sans sortir anamaanisha kuweza vizuri.
Hii wakati kujiansortire ni kugumu, sababu batu wenye tutabeba utatumikia habana pesa, banki zote zinafungwa, hakuna nafasi ya kutosha makuta. Kila mwenye angekupa kazi hana franka atakulipa. Hautaweza tumika umwambie unikopeshe.
Na changamoto unayopitia ni ipi? Akisema recette anamaanisha mapato ya pesa kwa wiki. Cooperative, ushirika na trois pneus ni bajaji au bodaboda ya magurudumu matatu.
Inafaa kutumika tukuwe naleta recette ndani ya cooperative. Sasa wakati vita ilikuwa, mtu hakuwa anaweza kueneza ile franka. Kama ni moto wanakuomba ulete dola 25 kila juma. Pine trois pine wanakuambia ulete dola 75. Sasa haikuwezekana sababu ya vita, sababu watu hawana pesa, sababu watu wanaogopa ingia barabarani, sababu unaweza sasa utaingia barabarani utakutana na babandi ama walitoka Mumunzenze, sema watakunyang'anya ile gari ya watu, ile trois pine au ile deux pine. Unatumika na wasiwasi. Si kila mtu atakusimamisha uitike mubebe. Utamuona tu, sasa unamuogopa, unasema ah, samwa huyu ataninyang'anya hii kitu. Na unakimbia sasa unaenda weka chombo.
Na sasa unatoa wito gani kwa viongozi, Mama Valerie?
Ombi letu ni kwamba amani kwanza. Sababu amani kekua kila kitu kitawezekana. Sababu hautaogopa mwenzako. Utaona mwenzako hautamwogopa, utapenda uende utumike, uende Kibumba, uende Kibati, uende Mugunga, uende Sake, uende fasi yote kwenye utamaximize recette. Hautaogopa kitu. Sasa bangetusaidia tu amani idumu.
Mwisho ana ujumbe kwa Umoja wa Mataifa akisema exploiter anamaanisha kufaidika.
Ombi letu ni kwamba wakubwa wetu wa Marekani waangalie, walitufundisha kazi na inafaa ile kazi tuiexploite, sababu walitufundisha kazi juu tubadilishe maisha, tusirudilie ile maisha yetu ya mbele, tuingie katika maisha ya raha na kufurahia kazi yenyewe tulipewa, na tuone jinsi watoto wasome, tupate franga, watoto waende kwa masomo. Wanasema watoto waende kwa masomo, hatuna pesa, lakini amani ikikuwa, ndaingia barabara na trois pneus, kazi itapatikana, watoto watasoma kwa salama.
Ikumbuke kwamba Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO uliunga mkono serikali ya jimbo la Kivu Kaskazini kwa kufanikisha miradi ya kusaidia jamii kiuchumi. Mwaka uliopita ilikuwa ni mafunzo ya ufundi stadi kwa wanufaika 310 wakiwa wapiganaji wa zamani kutoka katika makundi yenye silaha, vijana walio katika hatari na wanawake walio katika mazingira magumu. Walipatiwa mafunzo ya kutengeneza na kuendesha pikipiki za usafiri almaarufu bodaboda, mafunzo ya kutengeneza simu na kutengeneza sabuni, kufuga sungura na kusuka vikapu.
Shukran sana Assumpta Massoi kwa mada hii kwa kina, na kila la heri Bi Valerie Mabawa katika kuendeleza ndoto zako za ujasiriamali. Na sasa ni mashinani kupitia video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Fursa ni yake Faraja Kashindi Malumalu kutoka Tanzania, ambaye ni mkimbizi katika kambi ya Nyarugusu na mfanyakazi wa kituo cha huduma za afya kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU, akionyesha furaha kutokana na ujenzi wa kituo hicho kipya, hatua ambayo imesaidia kuhifadhi faragha ya wagonjwa.
Mimi naitwa Faraja Kashindi Malumalu. Ni mkimbizi hapa Nyarugusu. Ninafanya kazi pia kwenye jengo hili kwa muda wa miaka 6 sasa. Kwa kweli tunashukuru kuona jengo jipya. Jengo tulikuwa nalo lilikuwa na changamoto hasa kwa wateja wetu upande wa HIV. Kwa hiyo kupata jengo jipya ambalo mtu anaweza kuingia na kukaa na dirisha zimefungwa hawezi kuonekana kwa nje, itatusaidia kwa ukubwa kwa wale wateja wetu ambao walikuwa wanaogopa kukaa wakihisi wasiwasi kwamba watu watawaona. Kwa hiyo tunafikiri kwamba itatusaidia kwenye huduma zetu na kupunguza wateja wanaotoroka huduma kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tumeshukuru sana kwa kupata jengo zuri kama hili. Asanteni sana.
Asante sana Faraja Kashindi na hasa UNHCR kwa kujali maslahi ya wagonjwa. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi leo, lakini tukutane tena Alhamis kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa X tafuta Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.